Karibuni darasani. Leo nina nywele ya uzi. Jamani, mmeona hii nywele? Okay. Kama ni mgeni hakikisha una subscribe, lakini pia kama bado huja subscribe YouTube channel hii na kukumbusha tu hakikisha umesubscribe jamani. So nitaenda kugawa nywele zangu kama ambavyo umeona pale mwanzoni na mistari almost miwili upande wa katikati, lakini pia pembeni na mistari ile ambayo ni midogo midogo. Kwa pembeni nitasuka mistari midogo midogo kama hii ambayo unaiona. Nitasuka mbinjuo, alafu baada ya hapo sasa nitakwenda kuelekeza ni kitu gani ambacho tunakifanya. Kumbuka kwamba nywele za uzi zinakuza nywele zako, lakini pia itakusaidia kukupa mwonekano ambao utakuwa ni very natural. Kuna wale ambao hampendi kuunganisha rasta, it's okay. Nywele za uzi ni nywele ambazo zinakufaa, yani sio lazima uunganishe rasta. Kama hutumii rasta, tumia uzi, hautojutia. Yani ni nywele ambayo inanyoosha nywele vizuri, haikati nywele, nywele inakuwa, lakini still bado unaonekana pia na wewe umesuka. Tunaelewana? Endelea kusuka nywele yangu. Kama nilivyokuambia pembeni nitakwenda kutengeneza vinywele tu vya mikono, na upande wa pembeni unaweza ukaweka style za tofauti tofauti, itategemeana na wewe unatamani uweke vipi au utasuka kama hivi ambavyo unavyosuka, it's okay pia. Kwa hiyo tutaendelea kufundishana style mbalimbali ambazo tunaweza tukazitumia kuweka upande wa pembeni kama hivi ambavyo unaona. Sawa sawa. Kama utakuwa hujaelewa basi kuna sehemu panakutatiza, usisite kuniandikia kwenye comment. Wale wa nywele za minyoosho jamani, niliwaambia kwamba jifunze kusuka nywele ya minyoosho kwa sababu kuna wakati mwingine inatusaidia, kuna wakati mwingine tunatumia nywele hizo hizo za mikono kwenye kusuka, kwa hiyo ndo hivyo. Sawa? Haya. So, nikukumbushe, kama unatamani kujiunga na chuo chetu cha urembo na ususi, karibu sana. Chuo kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Chuo kimesajiliwa, mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Okay, kwa hiyo unapokuja kujifunza nasi 100% hautojutia muda wako. Sawa sawa. Nywele zetu hizi tutakwenda kuzigawagawa vibutu vibutu, na nikukumbushe tu nitakuelekeza. Kibutu cha kwanza nitakwenda kukiunganisha na kibutu cha tatu. Alafu kibutu cha pili nitakwenda kukiunganisha na kibutu cha nne. Sawa. Mwanzoni hapa nitakuonyesha jinsi gani naunganisha, alafu baadaye ndo nitakufundisha ni jinsi gani ya kwenda kuisuka sasa nywele yako ya uzi. Kata vibutu kama hivi ambavyo unaona. Unaweza ukavifunga na uzi chini kabla haujavisokota ili kuifanya nywele yako au kuiprotect nywele ya mteja wako zaidi. Sasa na uzi tu by nature huwa unaonekana umekaza. Unaweza kuwa umefunga tu kawaida lakini ukaonekana umekaza. Sawa, nitafunga, nitasokota kama hivi, nitafunga hicho cha pili nitakisokota, alafu nitakwenda kuonyesha jinsi gani naunganisha kibutu hichi cha kwanza na kile kibutu cha tatu, alafu kibutu cha pili na kile kibutu cha nne. Sawa sawa, that means kwamba kibutu cha ngapi hicho cha tatu kinachobakia tena hapa ambacho kitakuwa ndo kama cha kwanza, tutakwenda kuunganisha na hicho kibutu labda cha tano. Sawa sawa. Kwa hiyo tutachana nywele zetu. Kwa hiyo tutakwenda kuiunganisha. Kama imezidi fumua kidogo. Yaani kama ile ulosokota imekuwa ni kubwa sana utaifumua, utasokotea hapo. Utafumua and then utaenda utaisokotea. Lakini unaposokota utasokota, usisokote urefu sana kwa sababu tunatakia tuende tukaunganishe nywele yetu na nywele nyingine. Sawa sawa. Haya, kwa hiyo itabidi uwe makini kwenye hilo. Nitaenda kufunga kibutu changu ambacho ni hichi cha nne nilichokuambia nitaunganisha mbili na hiyo ya nne. Kwa hiyo nitachukua hichi cha pili nitakwenda kuunganisha pale kwenye kibutu cha nne. Sawa sawa. Haya, kwa hiyo sasa ili kupata hizi kama imejiroro hivi ndivyo ambavyo sisi huwa tunafanya. Kwa hiyo usisokote alafu ukaziachia ukitegemea labda baadaye utakuwa na uwezo wa kuzizungushia, hazitokaa vizuri. Sawa sawa. Kwa hiyo utaunganisha hapa hivi. Kwa hiyo ina maana hichi cha tatu kinachobakia hapa tunaenda kuunganisha na kile kibutu cha tano. Alafu hichi cha nne tunakwenda kuunganisha na kile cha sita. Sijui mnanielewa? Maana tu tunavyosokota ni simple. Usiweke uzi nyingi sana kwa sababu ukiweka uzi nyingi mpaka ufike mwisho nywele yako itakuwa ni imekuwa nene zaidi. Kwa hiyo inabidi pia uwe makini kwenye hilo. Sawa sawa. Kama utakuwa hujaelewa basi unaweza ukaniandikia kwenye comment, lakini naomba unote ile point ambayo mimi nimekupatia kwa siku hii ya leo. Okay? Sawa sawa, eh? Haya. Wakati naendelea kuisuka nywele yangu hii, nikiwa naendelea kuisokota, nazidi kukukumbusha kwamba mfano Hapo umesuka imepelea, ukiunganisha kile kibutu cha tano haifiki, kwa hiyo utaiongezea tena. Kwa hiyo it's better ukasuka kidogo alafu ukaenda kuiongezea kuliko ukasuka kwa urefu mkubwa alafu ukatakiwa tena kufumua, haitokaa vizuri. Kwa hiyo itabidi pia uwe makini kwenye hilo mpenzi. Sawa sawa. Haya. So nachokifanya hapa nitaisuka nywele yangu hii alafu nitakwenda kuiunganisha. Nitakwenda kuiunganisha na kile kibutu ambacho kitakuwa ni kibutu cha tano. Kwa hiyo nadhani hesabu zako zitakuwa zimeenda sawa sawa. Hichi cha nne utakiunganisha na cha sita. Hicho kilichokuwa cha tano utakiunganisha na cha saba. Hicho kilichokuwa cha ngapi tena cha sita utakiunganisha na cha nane. Sawa sawa. Kwa hiyo ni rahisi, hakuna ugumu wowote. Cha muhimu ni kusikiliza kwa umakini, na unaposokota usitumie nguvu sana. Ukimaliza kumsuka mteja wako, utafuta zile dawa ambazo kama ni Diclop unaweza ukapaka ili kuepusha vijipelepele ambavyo vinaweza kutokea sana sana kwenye nywele au kwenye ngozi za wateja wetu. Tunaelewana? Haya, kwa wale ambao mnatamani kusuka nywele za uzi, karibuni sana, tunasuka nywele aina zote. Sawa. Kwa baada sasa mimi kuisuka nywele yangu, naomba nigeuke kwa pembeni sasa nikuonyeshe jinsi gani hii style inakaa. Hii style ni nzuri nzuri mno kwa wale ambao mnatamani kujifunza kusuka nywele mbalimbali. Umeona hii, unaichukua hii nywele yako, unaichanganya pale. Umeelewa? Unaichanganya kwenye kibutu. Kwa kama nywele yako imekaa usawa labda kibutu cha sita, unaichanganyia pale. Usawa kibutu cha saba unaichanganyia pale. Ni simple sana na hakuna ugumu wa aina yoyote ile. Yaani it's very simple. Hakuna ugumu kama tu utafuata maelekezo ambayo mimi ninakupatia kwa siku hii ya leo. Sawa sawa. Haya, tutakwenda kuibana nywele yetu hivi. Na watu wengi nimeona huwa mnaangalia tu video juu juu na acheni kujifunza, inabidi utenge muda. Mfano mimi natenga muda wangu hivi, nakaa nakuelekeza, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa hii video kwa mfano ukaenda tu ukaiangalia juu juu, end of the day utaona kama labda mwalimu anachokifundisha wewe huelewi, lakini kumbe wewe hauangalii kwa umakini, hautengi muda, unasoma juu juu, unasoma kama tu yani unasoma tu kama unasoma hata story, yani sijui nikwambieje. Kwa hiyo inabidi pia muwe makini. Hichi kinywele kilichobakia hapa ambapo tumesuka mstari tutakwenda kuunganishia hapa kwenye nywele hii ya saba. Kama ingekuwa hapo imekaa labda nywele inayofuatia utaangalia na usawa wenyewe ambapo hiyo nywele imekaa. Sawa sawa. Tunaelewana? Chini nafunga uzi kwa sababu ukifunga uzi itakusaidia pia nywele ya mteja wako wewe haitomuuma sana. Okay? Haya, so tutaenda kumalizia malizia nywele zetu kwa automatic mpaka mstari ufike mwishoni. Yaani unakuta nywele ya mteja tayari imeshajitwist yenyewe. Yaani tayari umekwisha kuitwist. Unakumbuka kuna kipindi tulikuwa tunasuka alafu tunaziachia and then baada hapo ndo tuna twist. Kwa hiyo it's fine, unaweza kubadilisha style ukasuka ambavyo sisi tunasuka kwa wakati huu. Hakuna ugumu wowote. Sawa sawa, eh? Yaani hakuna ugumu wowote ambao wewe utakufanya ushindwe kuisuka hii nywele. Okay? Haya. Kwa hiyo ni kama hivi. Kwa hiyo utaenda kuifanya tu hii ya mwisho and then unaweza ukaizitwist zote kwa wakati mmoja hapo ili kuenda kufanya finishing. Utatwist ya kwanza and then ile unaenda tunairotate, tutakwenda kuiunganisha na ile nywele ambayo itakuwa ni ya mwisho kabisa. Kumbuka na upande mwingine tutasuka. Kwa hiyo tutakuja kutengeneza kama kajibanio huku nyuma. Kwa hiyo zinazobakia tutazisokota kabisa and then tutaenda kutengeneza lile banio. Umeelewa ninachokiongea? Tutatwist kama hivi alafu tutakwenda kuishonea hapa. Ni very simple jamani. Kwetu leo kuna mvua, kwa hiyo msishangae. Kwa hiyo tutakwenda kuifunga. Unaweza ukaishona na uzi ili kuipa uimara zaidi. Sawa sawa, eh? Haya, you see? So by the way, hakuna kitu kigumu. Yaani nywele ya uzi ni nywele simple sana kama utafuata maelekezo. Kama utamsuka mtoto, make sure kwamba unamsuka kwa umakini, usimkaze sana mtoto. Sawa? And then this is our final look. Kama bado huja subscribe, subscribe. Namba ni hizo unazoziona kwenye screen. Karibuni chuoni kwetu, sisi tunafundisha vizuri sana sana sana. Mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Mimi niseme asante kwa wewe ambaye unaendelea kujifunza nasi, lakini pia karibu sana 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 kwa huduma za kusukwa. Kwa hiyo karibuni sana wateja wetu. Asante na kwaherini.